Bwana Yesu asifiwe, mpendwa na mfuatiliaji wa chaneli hii ya The Sword of Endtimes. Na leo kwa mara nyingine tena nimepata kibali kushirikisha kuhusiana na ujumbe mbalimbali wa Mungu ili mradi tuwezane kujengana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7 tangu jambo ambalo sasa hivi limekuwa ni kama linatikisa watu wengi sana vichwa kuhusiana na jambo ambalo nchi ya Hispania imeanzisha ya kuanzisha passport ambayo inamruhusu mtu mzima juu ya miaka 18 aweze kuangalia picha za ngono katika mitandao. Na serikali ya Hispania imefanya kuruhusu hilo jambo kama vile kuna wema fulani mbele za watu, lakini sisi kama tu watu tuliookoka tunajua kwamba hizo ni hila za shetani ili mradi aweze kuhalalisha dhambi. Tunaona kwamba jambo hili limepokelewa na watu wengi kutoka katika nchi ya Hispania kwamba ni jambo zuri linawazuia watoto na vijana wengi wadogo wadogo chini ya miaka 18 kuangalia picha hizo za ngono katika mitandao. Lakini bado hapo inakuwa haimpendezi Mungu, bali ile roho ya uasi ya mpinga Kristo tunaona inaendelea kutenda kazi katika mioyo ya watu, roho ambayo inataka watu wahalalishe dhambi. Hapo jambo lililotakiwa lifanyike sio kwamba kuweka limitation au mipaka kwamba watoto wasiangalie, bali ilikuwa ni kuamrisha watu wote wasiangalie. Lakini shetani anapozunguka ili mradi aonekane ni mwema mbele ya watu, ili mradi apoteze watu wengi aende nao jehanamu, hivi anaamua kuishikilia serikali ili mradi itambulishe hilo jambo kuwa ni kama jambo sahihi mbele ya mioyo ya watu na macho ya watu, kwamba hata mtoto anapokuwa analiona lile jambo anaona hili jambo ni la kawaida, mbona hata baba anaangalia, au mbona kijana fulani mkubwa anaangalia. Maana ni jambo ambalo limekuwa ni la kiserikali na limekuwa ni rasmi kabisa katika serikali ya Hispania kwamba mtu itatakiwa ajisajili katika mtandao, na huo mtandao unaitwa PASSPORT au digital wallet, ambayo inakuwa ni kama programu inayodownloadiwa kwenye mtandao, kama vile unavyo download labda mtandao wa YouTube kama hivyo unavyoangalia, au mtandao wa Facebook, una download mtandao wa Twitter au WhatsApp. Ndivyo hiyo programu ina downloadiwa na mtu anakupa anaingiza taarifa zake za msingi ambazo zinahusiana na kama vitambulisho, yani vitambulisho vya serikali, kwamba inaonekana kwamba katika nchi ya Hispania kuna vitambulisho zaidi ya vinne, vipo vitano, ambavyo katika kitambulisho kimoja wapo cha utaifa mtu itatakiwa akiweke, afu akishakiweka kinakuwa ni mambo yake asili, na huo mtandao utakuwa unaweka nafasi 30 kwa kila mwezi. Kwa hiyo mtu anaweza akaangalia video za ngono kwa mara 30 katika ndani ya mwezi, na wamehakikisha, wamesema kabisa kwamba huu ni uhakika kwamba katika kila mwezi mtu atakuwa anapokea hizo credit au anapokea hizo nafasi 30, hazitaisha kutolewa, kwamba ni jambo ambalo ukiliangalia linakuja kama vile ni jambo la nuru, kwamba ni jambo halali, lakini ni machukizo mbele za Mungu. Roho ya mpinga Kristo inaendelea kufanya kazi. Tumeangalia mambo mengi katika dunia, tumeangalia kuna ushoga umekuja, tumeangalia kuna usagaji umekuja, na mambo hayo sasa hivi yamekaa kimya, watu wanajua kama ametoka. Mpendwa, labda nikwambie kitu ya kwamba ukiona jambo lilipamba moto alafu mwisho wa siku likatulia, usizanie hili limeisha, halijaisha. Maana tunajua siku zote maji yenye kina kirefu hayapigagi kelele sana, yanakuwaga yametulia. Kwa hiyo unavyoona hivi jambo limetokea hili la ushoga na usagaji imetokea, mwisho wa siku imekaa kimya, usizanie ndio imeisha, bali ndio imeendelea kupamba kasi na imekuwa ni halali. Watu sasa hivi wanaendelea kufanya mambo yao, wala serikali haingilii kati. Kwa hiyo unavyoona na hili jambo linako linainuka kuhalalisha hayo mambo ya mtu kuangalia ngono, inakuwa ni ushetani zaidi ya ushetani, yaani unakuwa ni ubaya zaidi ya ubaya. Wanadamu wanaendelea kupakwa machoni mwao mafuta ya kipepo ambayo macho yao yatakuwa yanaona kwamba dhambi ni kama kitu cha kawaida, kwamba kama serikali imeruhusu basi hili jambo ni halali, kama serikali imeruhusu basi hili jambo halina dhambi yoyote. Lakini Mungu mbinguni anachukia, Mungu mbinguni anakasirika na anawawekea adhabu hao watu ambao watakuwa wanaangalia na wanapanda maovu. Kwa maana ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 mpaka wa 15, Biblia: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kwa hiyo unaona kwamba hata kama mwanadamu akijigeuza au akijifanya kama mzuri, lakini ameingiliwa na shetani nyuma yake ambaye anajifanya ni malaika wa nuru, bado hilo jambo litakuwa ni haramu tu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyesema usizini, Mungu ndiye aliyesema usiibe. Hapo hajaweka kuchagua kokote kwamba unaweza ukafanya hivi, sijui unaweza ukazini kwa namna hii. Amesema ya kwamba hakuna kuzini, hakuna kuzini, full stop. Amesema hakuna kuiba, hakuna kuiba, full stop, hakuna mengine. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ukiona serikali inaibuka hivyo ni ujanja wa shetani kufanya kwamba huo uovu usambae kwa kasi zaidi kuliko watu wanavyodhania. Kwamba yani saa nyingine unakuta ni bora labda wangekuwa wamepiga stop moja kwa moja au kuzuia moja kwa moja kuliko kusema kwamba ili jambo tunalihalalisha kwa watu wazima tu, kwamba ni mambo ya wakubwa. Kwa hiyo hapo inakupa inaharibu mara mbili, inaharibu mkubwa na vile vile inakuja kuharibu na mtoto pia, kwa sababu hata mtoto nako anasema nikishakuwa mkubwa na mimi nitakopo ninaangalia vile vile kama kaka fulani anavyofanya au kama baba fulani anavyofanya. Kwa hiyo inakupo ni maovu zaidi ya maovu, kwamba watu wanakopo wao ni wajehanamu na wanawaandaa watoto wao kuja kuwa wajehanamu zaidi, kwamba taifa ni watoto unajua. Lakini watoto leo ni unakuta wanapandikizwa mambo mabaya kama hayo, wanapandikizwa elimu za kipepo kama hizo, kuona kwamba mambo ya ngono au mambo ya uzinzi na uasherati ni mambo ya wakubwa. Kwa hiyo sio jambo zuri, japokuwa watu wanaona ni kama upendo katika nchi mbalimbali ambazo wamefuatilia. Hata wenyewe unakuta hapo Hispania kuna watu wanaona kwamba hili jambo ni halali, lakini kumbe sio halali. Wanaona ni kama serikali inawapenda, lakini kumbe hakuna upendo. Hakuna upendo hapo, bali ni kuna chuki na hila za shetani. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 12, Yesu anasema kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo unaona kwamba hapo hiyo ni ishara ya kupoa kwa upendo. Upendo sio kumruhusu mtu afanye maovu. Watu hawajui, wanajua kama upendo ni jambo ni dogo. Upendo sio jambo dogo, ni jambo kubwa na ni pana sana, ambalo laiti leo tutaamua kulielezea, tutalielezea kwa namna tofauti. Kuna mwingine anajua upendo ni kutoa fedha labda kumpa tu maskini, upendo labda kwenda kumsaidia mwenye shida, au upendo kwenda kumuona mgonjwa. Unajua ni namna hiyo tu. Lakini Yesu hata aliposema kwamba katika kitabu kile cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 anaposema kwamba amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Watu wanachukulia kwamba kama Yesu alikuwa anamaanisha kwamba wapendane tu, yani wapeane vitu, lakini upendo ni neno pana. Upendo ni kumpenda mtu kuanzia nje hadi ndani yake, hadi roho yake. Huo ndio upendo wa kimungu. Ukimpenda mtu huwezi ukamruhusu afanye mabaya. Ndio maana Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3 anasema, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Kwa hiyo unaona kwamba upendo sio kutoa tu eti mali kumpa mtu. Yaani upendo ni neno pana, watu hawajaelewa. Upendo ni kumpenda mtu roho yake kwanza isije ikaingia jehanamu. Ukimpenda mtu kutoka moyoni katika upendo wa kimungu, huwezi ukaruhusu kwenda kumshawishi ufanye naye uzinzi, kwa sababu unajua laiti nitazini naye, kwanza utamharibia mahusiano yake na Mungu, na vile vile utamharibia maisha, alafu vile vile utamsababisha aende jehanamu ya moto. Hapo huwezi, yani ndio upendo. Unajua kabisa kwamba ukiona upendo hauwezi ukaenda kumuibia mtu, kwa sababu unajua ukimuibia mtu kwanza utamsababishia maumivu moyoni, alafu anaweza akanena maneno au anaweza akamfikiria Mungu kwa namna nyingine, au akamkufuru hata Mungu, au akashawishika na yeye mwenyewe aende kuiba. Ukimpenda mtu huwezi ukaenda kumfanyisha mambo yote mabaya ambayo unajua kabisa atamtenga na Mungu, kwa sababu unampenda yeye na roho yake pia unatamani ifike mbinguni. Ukimpenda mtu kweli utakuwa una bidii katika kumwelekeza kuijua sheria ya Mungu. Huo ndio upendo wa kimungu na ndio upendo wa kweli, sio upendo wetu wa kupelekeana labda vizawadi tu, hapana. Alafu mwisho wa siku unamwacha mtu aende anafanya tu dhambi tu, unasema mimi nampenda Mungu ananiangalia, sinasaidia maskini. Bado huo sio upendo. Upendo wa kweli hata kama unasaidia maskini na kumwachia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio habari njema. Biblia inasema kwamba
Ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema.
unapompa mtu habari njema za Mungu, habari za Injili kwamba Yesu Kristo anaokoa, huo nao ni upendo kwa yule mtu, kwa sababu utamsaidia lile neno limkute. Yesu anasema kwamba mtu atakayenifuata mimi atapata mara 100 duniani na mbinguni atapata uzima wa milele. Kwa hiyo ukishamhubiria upendo wa Mungu ambaye ni upendo wa kweli, Atapata mara 100 duniani na mbinguni ataingia. Kwa hiyo vya duniani atavipata na mbinguni ataingia. Huo ndio upendo wa kweli. Sio eti upendo kusema eti ngoja tuwaruhusu kwamba wafanye ngono, mpo huru sasa hivi, tunawawekea kabisa na hii app, download tu huku mitandaoni, muilete katika jamii, muiangalie, eti ndio upendo. Huo sio upendo, hizo ni hila za shetani. Kwa hiyo mimi na wewe mtumishi wa Mungu, tunapoyaona haya inatakiwa tuchukue maamuzi yaliyo sahihi ya kuwaelekeza watu katika siku hizi za mwisho, siku hizi ambazo uovu unafanya kupakwa mafuta na shetani kuonekana kama wema, siku hizi ambazo watu wanasikia neno la Mungu lakini wanakopa wamezibwa akili zao hawasikii. Mimi na wewe tusikae kizembe. Tunapoyaona haya, Mungu anaruhusu tuyaone haya. Na mwingine unasema mimi sijasikia hizi habari, ndio unasikilizishwa sasa hivi, ili mradi utakaposikiliza ujue ulimwengu tunaoishi sasa hivi ni ulimwengu tunaishi nyakati za mwisho, na Yesu yupo karibu kuja. Na kama hatutachukua nafasi yetu ya kukaa na kuhubiri Injili na neno la Mungu likasambaa, itakuwa ni hasara kwetu sisi, kwa sababu kwa Mungu tutaonekana ni wazembe. Tumekaa duniani lakini hatufanyi kazi yake. Yesu anasema atakuja mfano wa mtu ambaye ameenda kutafuta ufalme mbali, alafu mwisho wa siku atawaita wale watu ambao aliwapa talanta. Kuna mmoja alimpa talanta 5, kuna mwingine alimpa 1, kuna mwingine alimpa 2. Atawaita wote, kisha atataka hesabu yake. Yule wa 5 atakuwa amezalisha 5, lakini wa 2 atakuwa amezalisha 2 nyingine, na ile yule aliyopewa 1 atakuwa ameifukia, naye ataonekana ni mtumwa mzembe ambaye atatupwa kwenye giza la nje, ambalo giza la nje ni pale ni motoni. Yule aliyekuwa anaongeleka pale alipewa talanta 1, yule naye ni mtumishi wa Mungu kama mimi na wewe, lakini alikuwa ni mzembe. Ndio maana Yesu akatoa ule mfano. Kwa hiyo mimi na wewe, ili mradi tusiwe kama ule mtumwa mzembe ambaye hatendi kazi, inatakiwa tupige kazi ya injili mapema, tuwajulishe watu neno lake. Ikiwa kama tunaingia katika mitandao, tukumbuke kuwaambia watu jamani, Yesu anawapenda. Tusiende kutafuta mambo maovu ambayo yatatunajisi roho zetu na kufanya mambo maovu vile vile kurusha kwenye mitandao ambayo yatawanajisi watu roho zao, mwisho wa siku watu wakafa wakaenda motoni milele. Mimi na wewe tumewekwa kuwa kama nuru. Mimi na wewe tulivyowekwa kama chumvi. Chumvi ndio inasababisha ladha. Kwa hiyo sisi tunapokuwa katika dunia hii ambayo imeharibika, ambao Biblia inasema kwamba Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani amewapofusha watu, amewapiga upofu ili mradi watu wasione nuru ya Injili. Sisi tuwe ni nuru. Amina. Tuwe ni nuru kabisa ya kwamba watu wakituona sisi wajue ya kwamba kupitia mtu fulani kwa kweli tunamuona Mungu, na mimi mwenyewe natamani niwe kama fulani. Mwisho wa siku unashangaa wanakuja watu wanakuuliza kwamba ni siri gani ya mafanikio yako, mbona unaishi maisha mazuri au usumbuliwi na dhambi kama sisi? Ndipo hapo hata Yesu utakuwa na ujasiri wa kumhubiri. Lakini unakuta leo mtumishi wa Mungu anakaa hana kupiga kazi ya Mungu, yeye hajui mambo ya Injili, anasema hayo ni wainjilisti. Yesu alivyoondoka akasema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo hakusema sijui fulani mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, mtume, nabii, hakusema. Alisema nendeni ulimwenguni, anamwagiza kila mtu aliyeokoka. Ni wewe nakuambia haya maneno yajue ya kwamba yakupasa uipeleke injili ya Mungu mbele. Yesu anarudi upesi sana, lakini watu wengi bado hawajafikiwa. Wewe mbona unakuwa una hela lakini unakuwa ni mgumu katika kutoa sadaka hata kazi ya Mungu iende mbele? Toa, changia, una hela, changia katika mikutano ya injili. Hata kama hauna ulicho nacho hicho kitoe, ili mradi kazi ya Mungu iende mbele, watu waokolewe roho zao zisije zikaenda jehanamu milele. Hivi utajisikiaje kwamba wewe unaingia mbinguni lakini mwenzako fulani ambaye hakuwahi kusikia injili anaenda motoni? Unajisikia la? Inatakiwa upige kazi ya Mungu. Piga kazi ya Mungu kwa namna yoyote. Piga kazi ya Mungu kwa maombi, piga kazi ya Mungu kwa kujitoa wewe, kwa kufunga na kuomba, piga kazi ya Mungu kwa kutoa michango, ili mradi kazi ya Mungu iende mbele. Toa sadaka, usiwe mbaili. Toa, ukisikia sadaka fulani labda ya umisheni ya uinjilisti, toa kwa uaminifu kabisa, Mungu atakubariki. Leo injili haifiki mbali, maovu leo yanasambaa kuliko injili, kwa sababu watu wa duniani wa kusambaza maovu wapo lazi kujitoa. Unashangaa sijui labda ovu fulani au show fulani ya mtu au tamasha fulani la mwanamuziki fulani wa kidunia limechukua hata milioni 200, lakini leo injili mkutano wa milioni 5 tu inakuwa ni shida. Na watumishi sio kwamba hela hawana, hela zipo kwenye akaunti zipo, lakini hazitolewe hizo hela. Tumejisahau sana watumishi wa Mungu. Leo inafika kipindi mtumishi ukishapata kazi nzuri, au mtumishi mwingine ukuta akipata kazi nzuri inakuwa ni kama ndo anataka aabudiwe kanisani. Hata anapokuwa anatoa sadaka zake, hata akiwa anashukuru, hashukuru kama vile Mtu ambaye anamtukuza Mungu katika moyo wake, lakini katika moyo wake anadhamiria kwamba niende na mimi nikajulikane ya kwamba Mungu amenibariki au nina vitu gani. Ndipo bwana unashangaa mtu anasimama mbele, Mungu sijui amenisaidia, ni sasa hivi mshahara wangu umepanda juu, au kazi yangu sasa hivi naingiza sana faida. Kwa mfano kama mwezi uliopita nimeingiza labda milioni 10, labda mshahara wangu umepanda sasa hivi ni milioni 5. Lakini hapo hapo ukiangalia hali ya kanisa ni mbaya, ukiangalia hali ya washirika wenzake ni mbaya. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu kwamba hela zake au msaada wake ambao Mungu amempa hauna matokeo yoyote kwa watu wake ambao wapo kanisani. Bali mtu huyu anakupa amedhamiria kujitukuza, anataka aabudiwe. Ndipo pale unakuta watumishi wanataka wawe wanasema kwamba fulani yule ana hela, fulani yule ni tajiri, yule fulani ni mtu mkubwa, usimuone vile. Anataka yeye kanisani ndo anataka awe ana msemo wa mwisho. Anakupa ana unafiki ndani yake. Yaani sio kwamba anashukuru ili mradi Mungu atukuzwe, bali yeye apate utukufu. Kwa hiyo ninachoongea hichi kitu kwamba kama wewe mtumishi wa Mungu unasikia hili jambo au unamjua mtu fulani ana hilo jambo, muombee na tena umuonye. Na kama wewe unajijua unapata huu ujumbe, basi badilika, hizo tabia uziache. Endelea hizo mali zako ziwe ni faida kwa wengine, kwamba waseme da kwamba hapa kanisani tupo, lakini kupitia mtumishi fulani, yani sisi hakika hata shida zetu zinatatuliwa, hata kanisa letu linatengenezwa vizuri. Kama kuna marekebisho, kama kuna ununuzi wa vitu, wewe uwe namba moja kipaumbele kutoa fedha zako, maana Mungu anakubariki sio kwa ubaya, anakubariki ili mradi uisogeze kazi ya Mungu mbele, na sio kubariki ili mradi akaunti zako zijae mamilioni ya fedha alafu uendelee kutamba mbele za watu upate sifa ya kwamba una hela. Hapo nako jehanamu utaenda, hata kama unasema Mungu amekubariki, utaenda jehanamu kama kawaida, kwa sababu wewe kwanza unakupa una uchoyo ndani yako, na vile vile unakupa unataka utukuzo wewe na kuabudiwa katika jamii ya watu wanaokuzunguka, ambao jamii hiyo ni ya Kristo, ni kanisa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, fedha zako zitumika katika kuisambaza injili mbele. Unavyoona haya yote yanatokea, maovu yanatokea, watu wanaona ni kama amani. Biblia inasema wazi ya kwamba wakati wanaposema kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapowajia ghafla. Kwa unavyoona haya mambo, hata manchi yanaanzisha mambo hayo ya kumuuzi Mungu, sio mambo mazuri ambayo yakupendeza, bali ni mambo machafu ambayo yanaendelea kuichafua dunia na kumtia Mungu hasira aje kuiangamiza, ila wao hawajui. Shetani anafanya hivyo ili mradi apate kundi kubwa la kwenda nao motoni. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, toa fedha zako kwa ajili ya Mungu. Toa mali zako kwa ajili ya Mungu. Usitoe ili mradi uabudiwe. Usijionyeshe kwamba wewe una mali nyingi kuliko wenzako, bali katika mali zako uwe baraka kwa wao wanaokuzunguka na katika maisha yako na hata mbele za Mungu pia sana tena. Mimi naamini ya kwamba maneno haya unayoyasikia yanakujenga katika moyo wako. Na kuanzia leo, labda kuna sehemu ulikopo umetembea haujamfanya Mungu akafurahi, bali umemfanya Mungu akakasirika na kununa kila siku katika moyo wake na kuhuzunika kwa sababu ya maovu. Kwa hiyo inuka, muda wako ndio huu sasa. Fanya kazi ya Mungu bila kusukumwa. Fanya kazi ya Mungu bila majivuno. Siku zimeisha, Yesu anarudi upesi sana. Yaani sijui niongeje, lakini haya ambayo umeyapata Mungu akakusaidie uendelee kuyashika na kuyatenda kwa nguvu zako zote. Yesu anakupenda sana na mimi nakupenda kwa kuwa na mimi hadi mwisho. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii madi uweze kupata jumbe zingine za kimungu kuanzia sasa na hata pale Mungu atakapopenda. Mungu akusaidie sana na akubariki sana mpendwa uliokuwa na mimi hadi mwisho. Amen.